Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Naam, mtazamaji, habari zilizotufikia hivi punde ni baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere kubainisha matumizi mabaya ya fedha za umma ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii iliyokuwa inaongozwa na Dr. Hamisi Kigwangalla. Sasa yeye Dr. Hamisi Kigwangalla ameibuka kwenye mitandao ya kijamii na kuandika ujumbe uliosomeka hivi: Nitashtaki kwa Mungu walahi. Kigwangalla alikuwa waziri katika wizara hiyo kuanzia Oktoba 7 mwaka 2017 hadi Novemba mwaka 2020, na rais wa tano hayati Dr. John Pombe Magufuli hakumrudisha katika baraza lake la mawaziri. Akiwa waziri, Kigwangalla alianzisha tamasha la urithi pamoja na shindano la kupanda mlima Kilimanjaro, lengo likiwa ni kuhamasisha utalii nchini sambamba na watu kupanda mlima huo mrefu Afrika. CAG katika ripoti hiyo ameeleza kuwa shindano hili lilitumia shilingi milioni 172 zilizotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA, na kiasi cha shilingi milioni 114 kilitolewa na mamlaka ya hifadhi ya taifa TANAPA, na pia kiasi cha shilingi milioni 57 kilitolewa na wakala wa misitu Tanzania TFS. Alisema fedha hizo hazikuwa kwenye bajeti zao za mwaka wa fedha. Katika majibu yake kuhusu kutajwa kwake huko kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Kigwangalla ameandika, nitashtaki kwa Mungu walahi, ambaye kauli yake imezua mzozo huko mtandaoni ambapo baadhi ya watu walitoa maoni yao, huku Escodi akisema jiwekee mipaka ya matumizi ya mitandao, itakusaidia sana kutuacha sisi tunakuheshimu tuendelee kukuheshimu. Usichukulie mitandao kama ndiyo maisha yako yote baada ya kuwa nue ya uwaziri, wala usichukue kama ndiyo sehemu ya kusemea, kushtakia, kujitetea na kadhalika. Ukiwa makini utanielewa na utajithamini. Wakati una matumizi madogo ya mitandao, na sasa hivi ni wakati gani heshima yako inashuka zaidi? Ukibaki kimya na kuacha CV zako zifanye kazi, inasaidia kutozoeleka na kuonekana mapungufu yako mengine. Chunguza tena mwenendo wako juu ya matumizi ya mitandao na kuelewa sana, na sio mmoja wa wapendao jina lako linapoelekea. Naye Miss G Official aliandika, tuache kidogo tutafakari kwanza ya CAG. Pia Idris Sultani aliandika ala, huku mjukuu wa Nombo akisema mtu ya dili. Na Muzamila Sesoris alisema kimeumana sio yetu macho tu, na kuungwa mkono na Bin Madiba aliyesema bado nawaza kwa nini mzee alikuondoa kwenye wizara pindi yupo hai, kwani nahisi kuna ukweli ndani yake. Hata wewe unajua kwa Mungu si kwa mzungu. Bro, jisikilizie mwenyewe tu kwa sauti yako ya ndani. Mtazamaji, unaweza kuandika komenti yako na wewe hapo chini kuhusu swala hili. Pia endelea kufuatilia chaneli yetu kwa matukio mbalimbali. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti,
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.